Bwana asifiwe. Mnajua makosa nimeona. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna jambo nilitangaza pale lisipate sisi. Nilikuwa natangaza kando na nyinyi kwa sababu nyinyi ni watu wazuri na nyinyi ni watu weupe. Nikisema ninawapeleka ushuhuda, hatuendi kucheza kwa njia. Mwenye analala anasikia tu wimbo ikitoka mpaka aokoke. Bwana asifiwe. Mnajua tangu tukue hapa tumeokoa watu watatu. Haleluya.
Haleluya.
Tangu mkue tu hapa tumepata watu wangapi? Na watatu alitolewa kwa kitanda kama analala. Na amekubali kabisa. Nimekula vitu kwake kwa sababu ya kumpokea Yesu. Bwana asifiwe. So nimeona ni kama nyinyi mnataka kuniona kama mimi ni mbaya. Ukiona nimekuona nakosa, kubali kutubu. Hiyo ni injili ya pili. Injili ya pili ilikuwa ya kwanza ilikuwa ya huyu. Na hata gari mpaka liwe na dereva tu mmoja na taniboi mmoja. Kama tuna taniboi mwingine atakuwa wa usiku na dereva mwingine wa usiku, hiyo ni mipangilio ya tajiri. Awe na madereva wanne, wawili wa mataniboi mawili, wengine wanafanya mchana, wengine usiku, ili gari isileta ajali. Lakini hii yangu iko na dereva tu mmoja. Bwana asifiwe.
Amen.
So tuheshimiane. Nikisema twende ushuhuda, mimi ndio na control hii ushuhuda. Bendera, mwenye bendera hawezi control mimi aniambie hapana, waje tufike pale. Mimi nikisema Luka tufike pale, Luka apinduke. Na tunapoimba wimbo kwa ushuhuda, niko na mwimbaji, Luka usiimbe tena na umebeba bendera. Haleluya. Unapata Luka naye sasa nataka kunyang'anya mwimbaji wimbo. Alafu mnasema Kuhani Simoni ni mbaya. Luka sasa amekasirika. Sasa Luka ndio mwimbaji. Na mama anang'ang'ana huko. Kijana anang'ang'ana huko. Sasa wakati mimi ninasema kuhani mbaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hizi stages zote nilipitia. Kama we ni pastor, nilikuwa pastor. Kama we ni mzee wa kijiji, nilikuwa mzee wa kijiji. Kama wewe ulikuwa mchawi, mimi nilikuwa mchawi. Bwana asifiwe. Kama we ni moderator, mimi nilikuwa moderator. Kazi ya ubishop huwezi kunifundisha. Na nikienda kusimama kwa hiyo ministry yangu, nitafanya kazi vile nimetumwa. Nisipate mwenye aliyekuwa moderator kwa hiyo eneo anataka kunifundisha, ya akae kama mshirika wangu, kama alisimamishwa anisikie. Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa hili ni kanisa ya kiroho. Kanisa ya kiroho ninapenda sana, nawapenda my friend, nawapenda and I'm going. Saa zingine tunazika Caleb na mnachukua magari, kesho mnakuja kwangu. Sasa wewe utakuja kwangu kweli kama wewe una kichwa ngumu? Si utasema tu wacha akufe, hii mtu ni mbaya. Si utasema hivyo? Bwana asifiwe.
Amen.
Nasema hivyo kwa nini? Hii kanisa ni ya kiroho. Vijana, wale vijana, kujeni mchukue hili jambo ninasema kwanza. Ni jambo muhimu sana, kujeni kwanza. Kujeni. Kujeni tu. Ni jambo muhimu sana ninaleta. Nilikuwa Kimumu mwaka ingine. Tuna mama alipigwa Kimumu. Wananidanganya, wanaidera ule mama kwa sababu ako na vipawa. Kumbe wamama hao wana chuki na ule mama.